Planta Exclusive.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Planta Media pamoja na One Touch TV. Bwana, tupo na mchambuzi nguli kabisa hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Bwana, tupo na Lauzinho.
Naam, naam.
Bwana, mambo vipi?
Bwana safi, alhamdulillah. Vipi?
Kwema.
Heri.
Bwana, tulijua sasa hivi tutakukuta Temeke nayo shazimia wewe.
Mimi sio mpaka bleach kwamba vitu kama hivi viwe vigeni kwangu, kwa sababu ukizungumzia Simba ni mara ya tano sasa hivi kuqualified quarter final. Kwa hiyo kwangu mimi au kwa washabiki wa Simba sio vitu vigeni, lakini kwa upande wa pili kule vitu vigeni, ndio maana ukakuta msemaji wao yule amepata mshtuko na kuzimia kwa ajili ya vitu ambavyo hajazoea. Kwa hiyo kwangu mimi tu siwezi nikakuta Muhimbili wala Temeke, zaidi utanikuta sehemu za starehe kama hizi, sehemu nzuri kurelax, kupata upepo, kufurahia tu ushindi wa goli 6.
Bwana, kwa nini jana hukutaka kuongea na media yoyote ile ukasema niachieni kwanza? Ni furaha tu au kuna mambo mengine nje ya pazia?
Furaha ilikuwepo na pia mashabiki wangu wasingeweza kusikia pointi nyingi zaidi. Na unajua wanasema wazungu, too much is harmful. Ukiwa una furaha sana mwisho utaongea vitu ambavyo watu wengine wasiweze kukuelewa.
Yeah.
Na maana nikakwambia niache siku ya jana uje leo tuujane vizuri ili niweze kukupa madini mazuri. Na nafurahi Planta Media na One Touch mmekuja hapa kwenye sehemu yetu nzuri hapa na tunakula upepo mzuri ili muweze kupata madini mazuri kutoka kwa mchambuzi mimi Lauzinho.
Bwana, kabla sijaendelea mbele na kupiga maswali ya nondo kabisa, nadhani mtandaoni kumesikika mambo mengi sana yakiwa yakiongelewa na kushindanishwa wachezaji wawili hususani wanaocheza katika nafasi ya kati.
Sasa
Nazungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Pacome Zouzoua. Bwana, uzuri ni kwamba unaujua mpira ulivyo. Nimepata madini mengi sana kutoka kwa wasemaji upande wa Ally Kamwe pamoja na upande wa Ahmed Ally, lakini wote wanaongea kisemaji na kila mwamba ngoma anavutia kwake, lakini tunataka maneno ya kimpira kutoka kwako.
maneno ya kimpira ni hivi, unajua watu wengi mjadala nimeuona kuhusu Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua. Ni kweli watu wanafananisha, na nipate tu kuambia kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji pekee Tanzania anayefananishwa na wachezaji wengi kutoka timu ya jirani. Nikimaanisha katika timu zetu jirani tuseme Young Africa, wanapenda sana kumfananisha Clatous Chota Chama na mchezaji yoyote anayekuja pale ili kulinganisha kile kiwango cha mchezaji wao waliomsajili. Je, anafiti au anaweza kumpita Clatous Chota Chama? Nikimaanisha kuna kitu fulani wanakosea kwa upande mmoja au mwingine. Ukiangalia katika namba za Clatous Chota Chama ni midfield. Unakuta timu upinzani wanamfananisha na mtu ambaye ni striker. Mfano, Clatous Chota Chama alifananishwa na Fiston Kalala Mayele, ambaye ukiangalia kistatistiki, kinamba au kiposition ni watu wawili tofauti. Lakini nadhani end of the day jibu walilipata wenyewe. Walipata, walijua nani ni mkubwa zaidi yake. Hapo hapo wakaja tena kumlinganisha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka na Stephane Aziz Ki. Lakini majibu waliyapata wenyewe, wakajua kabisa mwamba wa Lusaka ni mchezaji mzuri. Na pia wakaja sasa hivi wanamfananisha Clatous Chota Chama na Zouzoua Pacome ili ujue kwamba class ya Chama ni kubwa. Pia ukikumbuka kuna time fulani Clatous Chota Chama anaenda RS Berkane. Alistahili kupata tuzo ya MVP wa Tanzania, ila kwa sababu kwa sheria tu ziliweza kushindwa kumpa ile tuzo kwa sababu huwa anahesabika mchezaji ambaye alikuwa ndani ya nini ya ligi apate kupewa hiyo tuzo hiyo. Clatous Chota Chama alipata tu kiungo bora, lakini hakupata MVP. Alipewa John Raphael Bocco kama nakumbuka. Na ukiangalia huwa siku zote ili tumfananishe mchezaji, mchezaji anafananishwa kutokana na namba zake. Ukiangalia Clatous Chota Chama katika ardhi hii ya Tanzania, tuseme hii East Africa, ni mchezaji ambaye ana magoli mingi katika mashindano ya CAF Champions League, nikimaanisha ana magoli 20 general katika karia yake hii ya kucheza mpira katika mashindano ya CAF Champions League. Na pia ukiangalia Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana goli 16 akiwa na timu ya Simba Sports Club, na pia ni mchezaji wa kwanza Simba Sports Club kuwa na magoli mingi katika mashindano ya nini ya CAF Champions League. Sasa hapo unakuja mtu unakuta mtu ambaye ajui mpira anakuja anamlinganisha Clatous Chota Chama kutokana na kiwango cha mchezaji wao cha muda mfupi. Nikupe mfano mmoja. Huwezi kufananisha mchezaji wako aliyakuwa Una statistic wala una namba nzuri ambazo zitakuja kutushibisha sisi za kutuelekeza kwamba Clatous Chota Chama au Pacome Zouzoua ana namba hizi. Ukiangalia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, nimekupa data zake na inaonekana mpaka sasa hivi Clatous Chota Chama ni mchezaji hali na ni mchezaji kiungo ambaye hapasi kufananisha na wachezaji wowote hapa Tanzania. Na ukiangalia pia Clatous Chota Chama jana ameweza kuisababisha Simba Sports Club wameweza kufuzu robo finali, assist zake 2 3 kama sikosei, na goli lake zuri na miamba aliyogongesha karibia 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kuamua timu endapo wanapomfananisha na watu wao ambao wanaodhani ni wachezaji wakubwa.
Tumeona kwa mchezaji wa Kitanzania Chama ameshika nafasi ya 9 kwa wapachikaji magoli mengi sana katika mchezo wa CAF. Yaani maanake mpaka sasa hivi tunavyoongea Chama yupo top 10. Walioshika magoli mengi sana, walioshinda magoli mengi sana katika michuano hii ya CAF. Na mtu wa kwanza ni nyota wa zamani kabisa wa TP Mazembe ana magoli 39. Tunaona Chama anapoelekea, je, ataweza kuivunja hiyo rekodi? Lakini kabla hajavunja Chama rekodi hiyo, mtu wa 8 ambaye Chama amembakiza ni Mbwana Ali Samatta. Ina maana Mbwana Ali Samatta mpaka sasa hivi ana magoli 21. Kwa hiyo Chama amebakiza goli moja avunje na amkute Mbwana Ali Samatta. Kwa sababu mashindano yanaendelea, je, Chama ana uwezo wa kuivunja hiyo ama ataendelea kuwa katika mashindano pasi na kushinda goli? Na je, kwa ukubwa wa Chama unavyoona na kasi yake sasa hivi anaweza kukuta nafasi ya kwanza?
Kwangu mimi hilo halina shaka pasi na sababu yoyote, kwa sababu ni sipo tu Mungu wa jana ilikuwa siku yake, lakini Clatous Chota Chama jana alikuwa na uwezo hata wa kushinda goli 4. Kwangu mimi Mbwana Ali Samatta ana magoli 21 na tunajua ni legend wa Tanzania na alipata mafanikio hayo akiwa na klabu yake ya TP Englebert Mazembe. Na ukiangalia mchezaji wa kwanza ana magoli 35 kama sikosei. Kwa hiyo kwangu mimi 39.
39.
Na ukiangalia mwendelezo huu bado robo finali, bado nusu finali na bado kuna chance ya kufika finali. Kwangu mimi Clatous Chota Chama anaweza kuendeleza mlolongo wake wa magoli na assist juu, kwa sababu sijaona kipingamizi chochote cha kumzuia Chama asiweze kuendeleza magoli. Nikisema hivyo namaanisha kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji wa kuamua mechi, na ukiangalia mechi nyingi za Simba zimeamuliwa na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo hapo katika reti ya ile tukisema reti za watu kufunga magoli kati ya 3 na 4, Clatous Chota Chama anampa 4 kwa sababu kwa kila mechi ana uwezo wa kucreate nafasi na ana uwezo wa kufunga. Kama mechi ya jana ilishindwa magoli 6, lakini aliweza kufanyaje? Kufunga goli 1. Kwa hiyo kwangu mimi naona Clatous Chota Chama anaenda kuivunja rekodi ya Mbwana Ali Samatta, na pia kabla huu msimu huu haujaisha, na I promise na nawaambia hapa mtakuja kuniamini, Clatous Chota Chama akiendelea au akifika mpaka finali Simba Sports Club, anamuona Chama akiwa na magoli 25 katika huu msimu huu wa CAF Champions League katika mashindano haya. Kwa hiyo mimi kwangu mimi no doubt sioni kama Chama atashindwa kwenda kufikisha magoli hayo 39. Lakini kwangu mimi ataweza kuvunja mwiko wa Mbwana Ali Samatta magoli 21 kwa sababu amebakisha goli moja na ataendeleza ubabe wake kupachika magoli.
Lakini wapinzani wenu wanadili na statistics zilizopo sasa hivi. Ukiangalia wameangalia sana katika NBC ligi na katika CAF pia. Ukiangalia statistics za Chama na Pacome katika msimu huu ndicho ambacho wanakilinganisha wao kwa fakti yako. Je, ubora wa mchezaji unaunganishwa sasa hivi ama muda wote kwa upande wako wewe kimpira?
Tukisema tukiongelea historia na ubora wa mchezaji tunasema tuna generalize. Tukigeneralize kwamba tunachukua matukio ya nyuma mpaka ya sasa. Ukiongelea swala kwamba Maradona alikuwa ni mfungaji bora wa kuendelea, maana yake amechukuliwa data zake za magoli tangu kipindi hicho hamna offside mpaka kukaundwa sheria offside, si ndio? Kwamba ukimchukua statistic ya mchezaji ana magoli labda 500 na ngapi, kwamba magoli yanayochukuliwa tangu anaanza career yake ya mpira mpaka muda huo unapofikia. Kwa hiyo kwangu mimi Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anaweza kulinganishwa kwa historia ya magoli kutoka mwanzo wa misimu ya nyuma mpaka sasa. Na ili upate data kamili, na tukisema hichi kitu kimekamilika historical background, unatakiwa uchukue matukio ya nyuma na ya sasa unajumlisha. Tukizungumzia kwenye ligi kuu NBC Premier League, Chama ameshafanya vikubwa. Chama alishakuwa top assist, Chama alishakuwa MVP, Chama alishakuwa kiungo bora.
Kwa hiyo hakuna vitu vigeni ambavyo kwake Chama yeye vitaweza kumletea labda ugeni kwenda kumfananisha na huyu ambaye wa sasa anaokuja ambaye anayetengeneza nini namba zake. Anatakiwa atengeneze namba ambazo zije kumpita Clatous Chota Chama. Ukizungumzia sasa hivi ana magoli 8, ukimwangalia Chama katika ligi ya ndani unakuta ana magoli zaidi ya 8. Kwa hiyo kwangu mimi sijaona kitu ambacho kitaweza kumfananisha Zouzoua Pacome na Clatous Chota Chama. Na hata ukiangalia msimu huu Simba Sports Club wanabezi sana kwenye klabu bingwa, ambapo ni kitu ambacho ambition yao, makombe wanao mingi na UFFA wanazo nyingi, Carling wanazo nyingi. Kwa hiyo sasa hivi kitu wanachobezi sana ni CAF Champions League. Ni ligi ambayo wanataka kuweka historia na waweze kuweka status yao. Kwa hiyo ndio maana unakuta Chama ana fight sana kuwa na assist nyingi kwenye CAF Champions League na pia kuwa kiungo bora na pia kuwa mchezaji ambaye mwenye magoli mingi. Na ukiangalia hiyo kitu inashangaza. Inashangaza vipi? Ni kwamba Chama ni kiungo lakini ameweza kuwapita mastreka ambao walitakiwa wafanye competition nao. Tunaona Fiston Kalala Mayele ameenda Pyramid, alikuwa East Vita, amekuja Yanga Africa, lakini kule kucheza kwa Kikote hakuweza kumfikia nani? Clatous Chota Chama muda wote. Kwa hiyo kwangu mimi Chama ni mchezaji bora wa kuendelea, na pia naweza nikasema Chama kama Chama huwezi ukaangalia zile historiko zako za kumfananisha kwamba Pacome Zouzoua katika zile namba, kwa sababu namba za Chama zinaweza kumlinganisha na kumweka katika position nzuri. Nikiongelea kwamba ukiangalia msimu huu Chama katika ligi yetu ya ndani hakuweza ku maintain vizuri katika hizi nini, lakini ameweza kusaidia timu. Hata juzi alipa matokeo goli 1 dhidi ya JKT Tanzania na aliweza kuipitisha timu yetu katika matokeo mazuri na ikapata pointi 3. Na pia mechi ya juzi dhidi ya Azam aliweza pia kurudisha matumaini tukapata pointi 1. Kwa hiyo ni mtu ambaye katika mechi ngumu anaweza kufanyaje kuleta matukio.